Hali gani mtazamaji wa Maelezo TV, karibu tena katika kipindi cha Kurasa za Msemaji, ikiwa leo ni Jumatatu ya tarehe 17 Februari 2020. Tunaangazia maendeleo hapa nchini. Hapa ni katika sekta ya afya, tunaona jinsi gani zimeimarishwa nchi nzima. Na katika kurasa rasmi za msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbasi ameweka video ambayo inaonyesha uboreshaji wa sekta ya afya hapa nchini Tanzania, lakini mwenyewe ameonyesha katika halmashauri ya Ushetu huko mkoani Shinyanga. Na hapa katika ukurasa wake wa Twitter ameandika akasema, kazi inaendelea sekta ya afya kila kona nchini. Sikiliza hii ya Ushetu. Tukapate kipande kidogo tukasikie ni jinsi gani uboreshaji unaendelea huko Ushetu.
Ni kwamba tunaishi na jamii ambao ni watu wenye maisha ya chini, lakini kama huduma ambayo angeipata Kahama akaja kuipata hapa, ina maana inakuwa imempunguzia gharama kwa kiwango kikubwa sana. Mwaka jana hapa hakukuwa na daktari ambaye yuko katika level ya degree, lakini tokea mwaka jana mpaka mwaka huu tunavyoongea, kama nilivyosema, tupo madaktari wanne ambao tuko katika level ya degree. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba huduma zitakazokuwa zinatolewa, kuna watumishi, kuna miundombinu iliyo bora ambayo itaweza kukidhi angalau kuwahudumia Watanzania wa hali ya chini kwa namna ambao wanastahili. Mwanzoni tulikuwa tunahudumia takriban wateja 30 mpaka 40 kwa siku, lakini kwa hivi sasa tunavyoongea tunahudumia takriban wateja 50 mpaka 70 kwa siku.
Na haya ni maoni ya Watanzania wazalendo kuhusiana na huduma za afya huko Ushetu. Robert Andrew Mhando anasema hakika serikali imefanikisha pakubwa, sekta ya afya imeguswa kila mahali. Ongezeko la vifaa tiba, wataalamu na miundombinu imefanya kuwa sekta imara. Ndabi anasema hakika tumeamua kujenga maisha ya watu wote, hongera JPM. Huyu anajiita wasiojulikana Tanzania anasema dhamira njema kabisa. Paul Emmanuel anasema maendeleo yanayogusa watu. Mtazamaji wa Maelezo TV, hii ni Kurasa za Msemaji na haya ni maoni ya Watanzania wazalendo. Nada Daniel anasema tuko vizuri na akaweka bendera, alama ya bendera ya Tanzania. Calvin Nick anasema popote alipo naomba mfikishe hii shikamo JPM. Shaban J Ajaha anasema sekta ya afya ni sekta muhimu sana kwa kuwa ndiyo imebeba mambo yote. Wananchi wanapokuwa na afya ndio uchumi unaongezeka na kuimarika. Maloto anasema hii ni alama tosha ya jinsi serikali ya awamu ya 5 inavyopiga kazi. Akasema hapa kazi tu. Anayetufungia kurasa za msemaji ni Matilda Leonard anasema wenye macho wanaona na wenye masikio wanasikia, lakini wenye uhitaji hupata huduma hapa na kuwa shahidi. Pongezi kwako JPM, tukutane kwenye sanduku la kura. Mtazamaji wa Maelezo TV, kurasa za msemaji leo siku ya Jumatatu haina tena la ziada, na kutakia wiki njema na mafanikio katika kazi zako. Mimi ni Adelina John Bosco, tukutane tena Ijumaa katika kurasa za msemaji.